Yes, bana mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, hujambo na karibu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia, na kisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Tunakusogezea tukio ambalo for sure lina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba siku ya juzi kufanya pati kubwa sana. Pati hiyo ilikuwa ikihusisha kuongeza kwa mwaka kwa bwana mkubwa Alikiba, nikiwa na maana ya kwamba ilikuwa ni happy birthday ya bwana mkubwa Alikiba. Fahamu ya kwamba ilikuwa ni happy birthday fulani hivi ambayo imefanya poa sana, na bwana mkubwa Alikiba happy birthday hiyo hakuifanya kama wanavyofanya mastaa wengine au kama wanavyofanya watu wengine. Yeye aliamua kuifanya tofauti kidogo, na hii ni baada ya kushare na marafiki zake na mashabiki pia live. Kiukweli bwana mkubwa Alikiba aliingia live na kushare hiki ambacho amekifanya kwenye usiku wa party yake, na kitu ambacho alifanya kikubwa zaidi wakati anashare hiyo video akiwa na mashabiki zake ni fahamu ya kwamba shughuli hiyo ilifanyikia kwenye boti. Bwana mkubwa Alikiba alifanya kwenye boti na watu wengi walikuwa wamempongeza sana, wengine wakisema kwamba wanamkubali sana bwana mkubwa Alikiba. Ukiachana na Watanzania, hata nje Tanzania tuliona mashabiki kutoka South Africa walikuwa wakicomment pale kudai ya kwamba kiukweli Alikiba ni msanii ambaye wanamkubali sana na ni mtu ambaye anastahili kupata hilo jina la ufalme wa Bongo Flava, ni mtu ambaye anafanya poa sana. Ukiachana hilo, tunaona bwana mkubwa DC wa Insta bwana Mwijaku au chawa bwana mkubwa Alikiba naye hakuwa mbali, alizungumza mambo mengi sana juu ya anavyomfahamu bwana mkubwa Alikiba, ni mtu wake wa karibu sana. Ukiachana hilo, tunaona dada wa taifa pia Mange Kimambi alizungumza kauli nzuri sana ya kumsifia ndugu yetu Alikiba na kumpongeza kuongeza mwaka wake. Lakini ukiachana hilo, tunaona kwamba mastaa mbalimbali waliendelea kumpongeza ndugu yetu Alikiba. Lakini kubwa zaidi ambalo limewashtusha watu wengi sana ni baada ya bwana mkubwa Baraka Da Prince kuzungumza kauli mbovu na mbaya zaidi ambayo watu wengi hawakutarajia kama bwana mkubwa Baraka Da Prince atazungumza kauli ile kwa ndugu yetu Alikiba. Fahamu ya kwamba kipindi cha nyuma kidogo bwana mkubwa Alikiba na Baraka Da Prince walikuwa na urafiki mkubwa sana na walikuwa ni watu wa karibu sana katika swala zima la kazi zao za muziki. Kama wewe mpenzi mfuatiliaji wa wasanii hao, itakuwa rahisi sana kuona au kuamini hichi ambacho nakizungumza, kwa sababu tuliona ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa zinatoka kati ya Alikiba na Baraka Da Prince na zilikuwa zina hit sana. Sasa iweje bwana mkubwa Baraka Da Prince kuzungumza kauli kama hii ambayo for sure sio nzuri kwa upande wa mashabiki na sio nzuri kwa upande wa industry ya muziki, kwa sababu hata kama kusingekuwa na ukaribu huu, fahamu ya kwamba Alikiba na ndugu yetu Baraka Da Prince wote ni wasanii na wapo katika industry moja. Kwa hiyo kwa msanii kama msanii na msanii kutupiana madongo au kutengenezeana chuki, kiukweli hai make sense, kwa sababu ni watu ambao mpo kwenye industry moja, mnatakiwa msapotiane ili mfike sehemu. Tunaona wasanii mbalimbali wa nje nchi, especially Nigeria hapo tunaona wanasapotiana kwa mambo mengi sana. Sasa iweje Baraka Da Prince azungumze kitu cha namna hii? Lakini wengine wamesema kwamba huenda yuko sahihi kwa kitu ambacho amekifanya bwana mkubwa Alikiba kwa upande wake, au huenda hata kuna baadhi ya watu wanamtumia Baraka Da Prince ili aweze kumchafua ndugu yetu Alikiba. Kwa hiyo kila mtu anazungumza lake kutokana na hii kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baraka Da Prince. Yes bana, labda nikusogezee tu kwa faida yako mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baraka Da Prince. Kitu ambacho amezungumza ndugu yetu Baraka Da Prince katika mahojiano yake ilisikika, mahojiano ambayo alikuwa anahojiwa yeye na moja media ambayo ipo nchini kwetu Tanzania, sitaweza kuitaja hapa. Kitu ambacho aliulizwa ni juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Alikiba, kudai kwamba watu wengi especially mastaa mbalimbali wamempongeza ndugu yetu Alikiba kwamba ameongeza mwaka na ni mtu ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Wewe unalichukuliaje hili kwa upande wako? Kitu ambacho amejibu ndugu yetu Baraka Da Prince ni kwamba mimi silichukulii chochote kwa bwana mkubwa Alikiba, kwanza ni mchawi tu kwangu, simpendi. Mchawi na ni mganga wa kienyeji. Ni kauli ambayo for sure haijawa nzuri hivi kwenye masikio ya baadhi ya mashabiki kumuita bwana mkubwa Alikiba ni mganga wa kienyeji, sijui mchawi, sijui ampendi. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kushangaza watu wengi. Kwa nini Baraka Da Prince azungumze kauli kama hii? Alipoendelea kuhojiwa hakuweza kuzungumza, mbadala wake tu aliendelea kusema kwamba mashabiki nataka wafahamu ya kwamba mimi simpendi na sitompenda milele bwana mkubwa Alikiba, hata afanye nini, na siwezi nikampongeza mtu ambaye simpendi, siwezi nikampongeza mtu ambaye adui yangu. Ni kitu ambacho nitakuwa nafanya unafiki. Kiukweli Alikiba simpendi na amenikosea pakubwa sana.
Otherwise labda aje kuniomba msamaha, hapo naweza nikarudisha nafsi yangu kuendelea kumsupport labda, lakini for sure mimi simpendi Alikiba kabisa kabisa. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baraka Da Prince kwenye moja interview ambayo alifanya, kuchukizwa vikali sana na bwana mkubwa Alikiba. Kauli hiyo kiukweli imeibua mashabiki wengi sana, wamezungumza mambo mengi kwa bwana mkubwa Baraka Da Prince, wengine wakiwa wanampongeza kudai ya kwamba hiki anachokifanya huenda labda Alikiba alishawahi kufanya tukio sio zuri kwa ndugu yetu Baraka Da Prince, na hata kama angeweza tu kumsamehe. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba baadhi ya mashabiki pia wamesema kwamba kwanza bwana mkubwa Baraka Da Prince amepotea, sio msanii wa kumtisha ndugu yetu Alikiba. Kwa hiyo hata kama atazungumza kitu cha namna gani haiwezi kumuongezea au kumpunguzia chochote ndugu yetu Alikiba, mbadala wake itazidi kumshusha tu yeye, kwa sababu kitu ambacho anafanya ni kutaka trending, lakini watu wengi kama vile wamemvungia hivyo, hataki kusikia hiki ambacho kinaendelea. Mbadala wake wamekuwa busy kufuatilia B-Day party ya ndugu yetu Alikiba na kuendelea kumpongeza. Hizo ni kauli za mashabiki mbalimbali kwa side zote mbili, kati ya side ya bwana mkubwa Baraka Da Prince wakimsupport na side ya bwana mkubwa Alikiba wakimsupport kwa hiki ambacho amekifanya ndugu yetu Baraka Da Prince. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, hatutaki kufahamu kwamba upo kwenye side ipi, ila tunachotaka kufahamu tu ni kwamba hiki ambacho amezungumza Baraka Da Prince ni sahihi kweli kwa upande wa wasanii. Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe ili uje karibu kwa wanachama wetu mara nchini fani ambayo tunazidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.